Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, anasema Allah tabaraka wa taala, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandhudi. Wakati Nabii Lut alayhi salatu wasalam watu wake walipozidi kuchupa mipaka katika tendo lao hilo la liwat, basi anasema Allah, ja'alna 'aliyaha safilaha, ilipokuja amri yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, ardhi hiyo tulijalia aliyaha safilaha, juu yake kama ni chini. Aliyaha safilaha, tulifanya ardhi hiyo juu ikawa chini na chini ikawa juu. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudi, na tukawateremshia mvua ya mawe ya udongo. Wafasirina wanatafsiri kila aina, anasema udongo uliopikwa, udongo uliofanana kama mawe, uliokuwa unashuka kwa mfululizo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndiyo hali ambayo iliyowashukia wenzetu kwa yale makosa ambayo waliyafanya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, qala Mujahid min almufassirin, alisema Mujahid min almufassirin, katika wafasiri wa Qur'ani, akhadha Jibril qauma Lutin min sarhihim wa dawrihim hamalahum biwashihihim wa amtaatihim wa dafa'ahum hatta sami'a ahlu samai nubahu alkilabi au kilabihim thumma akfa'ahum. Maneno haya aliyoyafasiri Mujahid, mufassirina miongoni mwa wafasirina hawa, kwamba Jibril alayhi salatu wasalam aliwashika watu wa Nabii Luti, wao na majumba yao na wanyama wao na mizigo yao, halafu warafaahum hatta samia ahlu samai nubahu kilabihim. Aliwanyanyua Jibril alayhi salatu, ardhi hile alinyanyua Jibril alayhi salatu wasalam, hata samia ahlu as-samai, mpaka wakasikia watu walio mbinguni huko, viumbe vilivyo mbinguni, nubahu au nubaha kilabihim, mibweko ya mbwa wao. Yani mpaka juu ardhi iling'olewa na Jibril alayhi salatu wasalam, aliing'oa ardhi mpaka kufika juu, zile sauti za viumbe zikawa zinasikilikana, wale mbwa pia wakawa wanasikilikana. Hapo mwisho thumma akfaahum, kisha akawabirua chini juu, juu chini. Hiyo ndio adhabu yao ambayo walipewa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, watu hao kwa makosa hayo waliyofanya ya liwat, ya ushoga. Kwa hivyo tukiyasikia haya masuala tusifurahi, maanake ni hasara kubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa kumalizia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, qul, waambie, in kana abaukum, kama itakapokuwa wazee wenu, mababa zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambazo mnazichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mabiashara ambayo mna hofu kuharibika kwake, wa masakinun tardawnaha, na majumba ambayo mnayapenda majumba yenu, ahabu ilaikum, itakapokuwa hatua hizo kwamba ni bora kwenu, mmeatia thamani, minallahi wa rasuli, kuliko kumtia thamani Allah na mjumbe wake, wa jihadin fi sabilihi, na kupigania jihadi katika njia yake Allah. Allah mwisho anasema fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, subirini mpaka amri itakapokuja, amri yake Allah. Wallahu la yahdi alqauma alfasikin, abadan Allah hawaongozi watu wahuni. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima wazee wetu tuwapende, watoto wetu tuwapende, wake zetu tuwapende, lakini jambo kubwa la kuliweka mbele ni kuangalia Allah anatupeleka wapi, Allah anatuamrisha nini. Tushikamane na Allah, tushikamane na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio tutapata wokovu. Inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia yake iliyonyooka na atuepushe kila aina mabalaa na maasi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan, khususan Palestine wa sair bilad المسلمين. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام وسائر المسافرين في بحرك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.